Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la tano, kipindi cha kawaida cha mwaka A, mwaka wa kanisa. Somo la leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 8 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 7 aya 31 hadi ya 37. Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi. Wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faraghani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi. Akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri alivyozidi kuwaagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa wasikilizaji, leo tunapewa kisa cha uponyaji wa kiziwi ambaye pia ni bubu, hawezi kusema. Wapendwa, kwa hali ya kawaida tu mtu anayezaliwa akiwa ni kiziwi, tuna uhakika hajawahi kusikia neno lolote, na pia kama ni bubu hajawahi kusema neno lolote. Wapendwa ndugu zangu, mtu huyu ambaye alikuwa hasikii na wala hasemi ndiye anayeletwa kwa Yesu, na Yesu anamponya na hali hizo zilizokuwa zinamsibu. Kwa mara ya kwanza anaanza kusikia sauti ya Kristo. Wapendwa, tulitegemea aseme nini kwa wale ambao atakutana nao? Je, hakupaswa kusema habari za yule ambaye alimtendea wema? Hakika angesema na kushuhudia yale aliyoyasikia, yaani wema wa yule aliyemtendea mema hayo. Wapendwa ndugu zangu, huo ndio wito wetu nasi, kushirikisha yale mazuri ambayo tunatendewa na Mungu, yale ambayo yametugusa, yale ambayo yanatufanya tukiri kwamba Mungu yupo, yale ambayo yanatia tumaini kwa wanaohangaika, kwa wanaohangaishwa na maisha kiasi cha kukufuru uwepo wa Mungu. Tuwe sababu ya furaha kwao na sio kuongeza machungu zaidi. Familia nyingi zinateteleka kwa sababu mbalimbali za leo. Tuwe chanzo cha kupatanisha na sio kuvuruga kwa maneno yetu ya umbea. Tuwe chanzo cha kupatanisha na sio kuvuruga kwa maneno yetu ya umbea na kadhalika. Wapendwa ndugu zangu, uponyaji wa mtu huyu unahusisha matendo mbalimbali. Wapendwa ndugu zangu, uponyaji wa mtu huyu unahusisha matendo na hatua mbalimbali. Wale wenye imani kwa Kristo wanamleta mtu huyo kiziwi ambaye ni bubu kwa Yesu. Yesu anampokea kwa sababu ni sifa yake kupokea yeyote anayemwendea. Pia Yesu baada ya kumpokea anampeleka pembeni na makelele ya watu wengi. Kwa kidole chake anagusa masikio na kwa kutumia mate yake anagusa ulimi wake. Kwa sauti yake ya mamlaka anaamuru na mtu huyo anasikia na kusema. Wapendwa ndugu zangu, hatua hizo zote Tunaweza kuzilinganisha na hatua zilizochukuliwa wakati wa ubatizo wetu. Tukiwa wadogo tulipelekwa kanisani na wale ambao walikuwa na imani ili tuweze kubatizwa. Kristo kupitia ubatizo alitupokea, akatutenga mbali, si na wale wenye imani naye, bali na makelele ya ulimwengu, tamaduni zote zinazopingana na yeye, yaani mila na imani za kishirikina, tabia za kukandamiza utu wa mtu, umbea na kusingizia wengine, urafi na uchoyo, uzinzi na kiburi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Akatupeleka pembeni tukae naye kwa kugusa masikio yetu, tuweze siku zote kumsikiliza yeye na kusema maneno ya faraja, upendo, amani na furaha, kushauri na kupatanisha kwa njia ya Roho Mtakatifu aliyetupatia. Wapendwa ndugu zangu, huo ndio uhalisia wa maisha yetu kama wabatizwa. Tunapaswa kuishi hivyo, kupinga mambo yote yanayotupelekea kuwa viziwi, tukashindwa kusikia hata mwaliko wa kusali, bali tumkaribishe aendelee kuzibua masikio yetu na ndimi zetu, tumtangaze kwa wengine. Mtakatifu Skolastika Bikira ambaye tunamkumbuka siku ya leo atuombee. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Abias Mkwetu Tadeo wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Yesu Kristo
Milele amina.
mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,